Zaidi. Wacha kulilia ile biashara ya mboga peke yake. Ukiona mazingira ya biashara ya mboga imekataa, ambia Mungu, oh Lord, I surrender unto you. Now God, let your will be done. Let your will be done. Let your will be done. Na utaamuka asubuhi na usikie Mungu amekwambia, toka sasa enda ukachukue samaki ukauze. Na ukichukua samaki ukianza kuuza umeacha sukuma, na Mungu anapampa pale baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika katika safari ya kuuza samaki, Mungu aone umewini hiyo mtihani vizuri, umekuwa mwaminifu kwake, unamtolea sehemu yake ambaye anahitaji, unambariki katika kazi yake, unapita mitihani pale tena, Mungu anaharibu hiyo mazingira. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Maana anajua utakuwa comfortable. Unajua mwanzoni kwa mboga ulikuwa unapata 300 kwa siku. Umekuja kwa samaki umeanza kupata 1000. Sasa unakuwa comfortable hapo. Mungu anaona hapana, huyu ajui. Anafikiria hapa tu comfort. Anahakikisha samaki zimekufa zote Lake Victoria. Hakuna samaki. Samaki inapanda zinakosa. Unajaribu kwa hey, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajaribu kuendea unakosa. Unasumbuka, mazingira inaharibika. Mazingira ikiharibika, sema oh God, you are the one who gave me this. Now let your will be done. Let your will be done. Mungu anakuangalia vizuri, anajua kwa account ulikuwa umesave kutoka kwa ile samaki. Umesave 50,000. Anasema now the time has come. Sasa unaenda kununua. Wewe tulia tulia tulia. Unakutana na mtu anakuambia wewe, unajua kuna butchery pale inapeanwa na inataka mtu achukue. Mtu anatoka ndani, anataka mtu achukue. Unachukua 50,000 yako unafikiria, hey, ng'ombe napata wapi? Sasa kumbe Mungu anakutoa kwa samaki, unaenda kununua ng'ombe mzima. Uanze kuuza tena ng'ombe mzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anakutoa from one glory to another glory. Bwana Yesu asifiwe. The only thing you need to know, let the will of God be done. Open your mouth, cry out to the Lord. Say, God, you're the one who gave me this. Now I am here. Let your will be done. I thank God because of Jesus Christ. Israeli hawakujua hii. They just cried, oh God, we are suffering, we are here. Bwana asifiwe. Lakini they forgot one thing here, to say, Lord, let your will be done. But because of God's mercy, aliwaonea huruma na upendo na akawaokoa. Lakini wewe ambaye ni mtoto wa Kristo, wewe una heri kubwa, maana Kristo mwenyewe amekuja amekuambia, you just need to say, our Father who art in heaven, hallowed be your name, thy kingdom come, thy will be done. Let your will be done. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. He saved them from their trouble, from their distress. Bwana asifiwe sana. They had to go through distress to be saved. They had to face challenges and trouble to come up with testimony. Bwana Yesu asifiwe. Ukiniona napitia changamoto na shida mingi, watu wananisumbua, mambo yananisumbua hapo na pale, don't worry with me. Just leave me alone. Bwana Yesu asifiwe sana. If you can do something, do it. If you cannot do it, don't worry. Just pray for me. Just pray for me. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Because I know I'm traveling, I'm going somewhere. Church, we are going somewhere. Bwana Yesu asifiwe. We are going somewhere. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana ungetaka kuona kanisa kubwa limejenga wakati uko katika kimabati kinakaa hivi. Don't worry, we are traveling. We are going somewhere. We are going somewhere. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. It will come a time of which the owner of the place can say, oh no, now you need to go today, not tomorrow. Today, I want to do my things. Don't worry, we are traveling somewhere. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaangalia anaona hapana, huu uzao ambao unazaliwa hapa hautawezana na hii kuta na hii kuta. Hapana, hapana. Wanataka kuta kubwa. Bwana Yesu asifiwe. They need to do great things. They are international people. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. They need to accommodate international visitors. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. We need to accommodate international visitors. And you cannot accommodate international visitors, thousands and thousands of people in a place like this. You must go somewhere. But you know, if you are comfortable here, you will not take a step to go somewhere. God may do something. Afuruge maji, afuruge mazingira, so that you can live na uende mahali pengine, uchukue Kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. They were in trouble. Wakaanza kusema, "Oh God, Mungu, you have forsaken us. You have left us. Oh Mungu, you have rejected us. Oh God." Lakini kumbe iko tu. That's why maombi yako kama mtoto wa Mungu mara mingi sio maombi ya kulia tu bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara mingi watoto wa Mungu wakilia, wanalia kusherekea. Wanasherekea tu ushindi. Bwana asifiwe sana. Ukiona mtoto wa Mungu analia, usifikiri ati analia kwa sababu ati ako tu na uchungu, hapana. Yes, anaweza kuwa na uchungu, lakini ile uchungu mwisho wake pale ni ushindi. Maana analia akisema, "Oh Jesus, nimepitia hii, but I thank you Jesus because you came. Na ninajua hii ni mwisho wake. Ninajua naingia katika level nyingine." Mtihani haukuangi mtamu. Mtihani haukuangi mtamu. Bwana aliona mtihani ni mtamu. Mtihani ni mwepesi, mtamu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikifika wakati wa mtihani kila mtu wasiwasi. Nitakuwa aje? Mimi ndio nitakuwa nyuma ama mbele? Kutakuwa namna gani? Bwana asifiwe sana. Sio sawa na ile masomo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Lakini ukimaliza mtihani you go to another level. They cried unto the Lord. Wacha niende verse 14 tu hapo haraka haraka. Anasema he brought them out of darkness. He brought them out of darkness. They were living in darkness. So hawangepata ushindi kama hawangekuwa ndani ya darkness, ndani ya giza. Without darkness you cannot see the light. Bwana asifiwe sana. You cannot recognize the light without darkness. Kumbe hizi vitu zinasaidiana. Bwana asifiwe. Wacha giza ikuje tu. Wacha giza likuje, don't worry. Zikikuja wacha tu zikuje. Lakini wewe jua kuna light. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usifikirie kwamba vile unavyoona hivi ati hakuna light. Sasa hivi anything can change. There's a time Mungu alibadilisha wakati wa Musa, wa Joshua, akasimamisha jua ikawaka masaa ya giza usiku. Meaning hata anaweza badilisha. By the way, hata nyakati zingine mambo hufanyika. Bwana asifiwe sana. Unapata kuna kaa kama ni usiku na ni mchana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Meaning giza liko hata saizi hapo giza liko, lakini hilo giza limeshashindwa na light. Without darkness there is no light. You cannot recognize light. There is no need of light. Na sasa utakuwa unakaa aje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.